Mzuri kwa ujumla. Mimi mwenyewe binafsi nimeridhika na matokeo na vijana wangu wamecheza vizuri, isipokuwa tu matokeo kwa upande wetu, lakini tunajipanga kwa mchezo unaofuata, kwa sababu ligi bado inaendelea na sisi Kipanga kama Kipanga tuna lengo letu, hatuchezi mechi sisi tunacheza ligi. Kwa hiyo ligi na mechi nyingi, kwa hiyo bado tupo katika mbio za kucheza ligi.
Mwalimu, kiufundi, labda timu yako leo ilifeli wapi?
Technically kwamba tulikuwa na plani mbili, plani A na B, lakini plani A kidogo kulikuwa na weakness kwenye eneo letu la midfield, lakini tuligundua hilo kama ulivyoona mchezo katika second half tatizo lilikuwa limekaa vizuri, sema mchezo tu kwa upande wetu na tumepoteza mechi.
Pengine labda kilichomfanya hata kuzidiwa sehemu ya kati, hata Mansuri leo hakuanza, nini pengine?
Hiyo ni mipango yetu, tu na tuna wachezaji wengi tu tofauti na Mansuri. Mansuri ni mchezaji na mechi zipo nyingi, wachezaji na mechi zipo hapo kwa hapo kama unapoziona. Kwa hiyo ku avoid injury, mchezaji atakiwa kucheza mechi akiwa amechoka, lazima apate recovering ya muda mrefu. So far kuna wengine ambao tumewasajili nao vile vile wanacheza position kama Mansuri na uwezo wa Mansuri. Kwa hiyo na yule aliyecheza vile vile tumeridhika na uwezo wake na amecheza vizuri, it is a maximum.
Asante, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Othman Hassan Omar, kwa maarufu Kocha Kingi. Mechi ya leo ni mechi yangu ya kwanza kwa timu ya KVZ ambayo nilitaarifiwa kwamba niweze kuwasaidia timu ya KVZ majuzi samani kidogo, na juzi nilianza zoezi na jana, lakini kwa aina ambayo nilikuwa nimeiona kwa KVZ kulikuwa kuna makosa machache ambayo nilipaswa lazima kwanza nisawazishe yale makosa, na nilijitahidi katika siku ya juzi na jana kuyasawazisha. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi, alhamdulillah.
Lakini kocha, japo kwamba ni siku mbili unaweza kusema umerisi kwa mrithi wako, na kazi ya ukocha ni kuhama na kufukuzwa, hili lazima tulikubali. Kwa upande wa KVZ tuliona kwamba wanacheza, lakini pengine pressure ya mechi leo zidi ya Kipanga, lakini leo nafikiri kwamba uthubutu mimi niko sahihi, KVZ hawakucheza ule mpira tunaocheza, pressure ya mechi ama mechi ambayo mnakutana nayo.
Asante, nikushukuru ndugu mwandishi kwa taarifa au kwa reference kwamba mechi ya KVZ na Kipanga inakuwa dabi, inakuwa mechi kali ambao wao wenyewe wanajua nini wanacho katika mchezo wao. So mimi nikaona kwamba kama itakuwa dabi, mimi nibadilishe tu plani, na nimebadili plani na nimeweza kufanikiwa. Mambo mengine yanakuwa siri kidogo kusema sana, lakini mwenye macho ambiwi tazama. Atakuwa kaona nini mimi nilikiona na ile dabi yao. Kwa hiyo mimi kuna kitu nimekibadilisha. Kwa hiyo kwamba kimchezo KVZ ni wachezaji wamo wachezaji wazuri ambao wanapossess vizuri, lakini kwa aina ya mechi inabidi lazima tuende na game plan. So mimi nilikwenda na game plan na ile dabi. Baada ya kuiona kwamba hii dabi, basi mimi nini nifanye kiufundi. Kwa hiyo hicho ndio nilichokifanya, na hata katika mazoezi yangu ya siku mbili nilisawazisha hivyo vitu ambavyo niliona wao wanafungwa, lakini pia nilikiingiza kitu baada ya kuona hii mechi ya dabi.